Niffer kwa sasa ndo mrembo na trend zaidi Bongo baada ya kutambulisha mall yake mpya ambayo hapo ndani ina biashara nyingi sana tofauti tofauti, na of course ameshaingia kwenye listi ya Young Billionaires nchini Tanzania, na anakuwa ni moja kati ya warembo wachache sana Bongo ambao wanamiliki mkwanja mrefu sana. So tutacheck utajiri ambao anamiliki mrembo huyu. Ukiachana na hii mall, hii tutaizungumzia baadaye, au sio? Tuanze na mali nyingine ambazo anazimiliki Niffer, kuanzia majumba, magari pamoja na kila kitu. Okay, tukianza na magari, Niffer anamiliki gari aina ya Range Discovery kwa sasa. Hii ni moja kati ya gari ambazo anazimiliki na ni ndinga ambayo anaipenda kinoma noma. Of course ndinga hii alinunua mwaka jana, au sio? So hata plate number pia kama ambavyo unaona ameiandika jina lake hapo. So hii ndinga ameinunua kwa gharama ya pesa za Kitanzania zisizopungua milioni 70. So ni mkwanja mrefu sana, na ndinga ni hiyo hapo ambayo ipo kwenye parking yake. Lakini pia Niffer ana ndinga aina ya BMW 3 Series. Hii ni ndinga ambayo pia si kitoto, ni pesa ndefu sana, inapatikana kuanzia kiasi cha shilingi za milioni za Kitanzania milioni 50. So pia si kitoto, au sio bana? Lakini pia ana e Alphard ambayo umeiona hapa kwa pembeni, au sio? Hebu tuitazame vizuri hiyo hapo, japokuwa umeiona kidogo, hebu tuitafute alafu nikuoneshe kwa ukaribu zaidi. Yes, hii ni ndinga ambayo mrembo huyu alimnunulia mama yake mzazi na akamkabidhi yeye mwenye. So Alphard hii ambayo kamnunulia bi mkubwa wake nayo pia inagharimu milioni za Kitanzania zisizopungua 30. So pia ni ndinga ya pesa ndefu sana. Ukiachana na magari, Niffer pia amemjengea mama yake mjengo bana, mjengo mzuri kwelikweli. So where is it? Nigga. Shit, man. Kama ambavyo unaona, hii ni nyumba ya vyumba 6, alisema hivyo, lakini pia ina uzio, so ni nyumba ambayo imefanyia finishing safi kabisa. Okay, of course Niffer anampenda sana mama yake, na ni nyumba ambayo inaonekana pia imegharimu pesa nyingi tu. So huyu ni mmoja kati ya wanawake ambao wanamiliki mkwanja mrefu sana akiwa na umri mdogo kabisa, ambapo kwa sasa I think atakuwa na miaka 25 ama 24. So utaona kwamba anaumiza vichwa mpaka watu wenye umri mkubwa bana. So wakati wa Mungu ni wakati sahihi, lakini ametoka mbali of course, kama ambavyo unaona hizi ni TBT zake enzi hizo alikuwa amepigika kinoma, lakini kwa sasa hizi zinabaki kuwa historia tu. So siku ya jana Niffer alizindua mall yake hii hapa, I think ni juzi, au sio? So hii ni mall ambayo by the way humu ndani kuna biashara nyingi sana kama ambavyo unaona inaitwa Niffer Mall. So ni amechukua space kubwa sana hapo ndani. Kuna sehemu ambazo anauza nguo kama ambavyo unaona kuna nguo za watoto, kuna mabegi, kuna vipodozi humo ndani, kuna mikoba, yani kuna kila kitu, mpaka vitanda vipo, kuna furniture humo, kuna mashuka. So hii ni mall ambayo inajitosheleza kinoma noma. Nikikwambia huyu mrembo kwa sasa ameingia kwenye list ya Young Billionaires, usibishe kabisa, kwa sababu hii si kitoto. Niffer hapo mwanzo alikuwa na kijiduka tu cha frame moja ambacho akiingiza biashara zake, I mean bidhaa zake kutoka China na zifikisha hapo, ndo anaanza kugawa kwa wale wateja wake, lakini kwa sasa ana bonge moja la mall la kishua kinoma noma. So I say hatari sana. What's your comment kwa Niffer, au sio? Hebu tupe maoni yako kuhusiana na huu utajiri wa Niffer. And by the way, mapokezi ya hii mall yake yamekuwa ni makubwa sana kama ambavyo unaona watu wamejaa kinoma noma. Hii ni siku ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa mall hiyo, lakini watu wamejaa, hatari sana. Wateja wake hawajawahi kumwangusha kabisa. So dondosha comment yako kuhusiana na utajiri huu wa Niffer. Hebu tuambie, je, una maoni gani kuhusiana na mrembo huyu? Una nini cha kumwambia? Noma sana. Unamkubali kwa asilimia ngapi? Pia drop your comment guys.